Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana mimi kuniruhusu nichangie bajeti hii ya Waziri Mkuu kwa mwaka wa 2024/25. Kwanza nianze na shukurani. Mheshimiwa Spika, Jimbo la Tabora Kaskazini, Mama Samia Suluhu Hassan kaitendea haki sana. Tunamshukuru sana, tunapongeza sana. Na naomba nitaje baadhi tu ya mambo au miradi aliyotupa Mama Samia miaka mitatu hii ya kipindi chake. Tumejenga majengo ya halmashauri ambayo hayakuwapo na ukumbi wa mikutano, lakini pia tumejenga hospitali ya wilaya. Vile vile tumejenga vituo vya afya vitatu, tumejenga shule mbili za sekondari, tumejenga shule mpya moja ya shule ya msingi, lakini tumekarabati madarasa, lakini pia tuna maji ya Ziwa Victoria vijiji 58. Vile vile tuna umeme vijiji vyote vya Tabora Kaskazini. Tumejengewa barabara, tumejenga kituo cha VETA na bado tunasoma elimu bure darasa la kwanza mpaka kidato cha sita. Mheshimiwa, mambo haya sio madogo kwa jimbo moja ambalo limepata jumla ya shilingi bilioni 55.6 katika kipindi cha miaka mitatu. Tunamshukuru sana Mama Samia, tunampongeza sana Mama Samia. Tumeona kwamba mama huyu ni mwenye utu, upendo na ulezi kwa jimbo letu la Tabora Kaskazini. Mheshimiwa Spika, yako mambo ambayo ningependa kuyataja nichangie sasa katika bajeti hii ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Spika, upo mfuko wa vijana ambao serikali iliweka katika fungu la 65 ili kusaidia vijana kama mfuko wa maendeleo. Kila mwaka mfuko huu unaweka shilingi bilioni 1, lakini hadi kufikia tarehe 22 Machi mwaka huu hata senti 5 haijatoa kwenda kwa vijana, na hili sio jambo zuri. Lakini vile vile uko mfuko kwa ajili ya machinga, kuendeleza machinga, nao umeweka bilioni 1, lakini mpaka kufikia tarehe 22 hakuna hata senti 5 iliyokwenda kwenye machinga kuwasaidia. Matokeo yake hakuna chochote kwa machinga, na machinga wanazidi kuhangaika kutafuta uwezeshwaji. Mheshimiwa Spika, kuna kitu cha kinaitwa SDL, tozo ya maendeleo ya ujuzi. Serikali iliweka makubaliano na waajiri kwamba theluthi moja ya hela yote inakusanywa kutoka waajiri ambao wanawakata wafanyakazi kupeleka kwenye elimu ya kati, na kwa mfano mpaka 2021/22 walikusanya shilingi bilioni 291 kama theluthi moja, lakini wamepeleka asilimia ndogo sana, yani shilingi bilioni 7 tu, na hii inafanya serikali ishindwe kufikia malengo yake ya kufundisha vijana 42,000 kwa mwaka na kufikia kushusha idadi hiyo mpaka 12,000 tu. Serikali ijipangia, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, kufundisha vijana 681, lakini lengo hili halifikiwi. Mheshimiwa Spika, kuhusu machinga, miaka miwili serikali imekuwa ikitenga fedha kwa ajili ya machinga, lakini hela hizo haziendi. Na mwaka 2022/23 waliweka bilioni 22 na mwaka 2023/24 waliweka bilioni 18, lakini hela hizo hazikwenda mpaka leo. Mheshimiwa Spika, vijana ndio nguvu ya taifa, na wasipoandaliwa na kuwezeshwa hawawezi kuenda popote. Tunataka serikali itimize wajibu wake wa kusema kwamba itawasaidia vijana hao, itawawezesha, iwawezeshe ili uwezo juhudi zao za kujitegemea ziweze kuwa na mpango mzuri. Mheshimiwa Spika, liko swala la ahadi za viongozi. Viongozi wakitembelea kwenye maeneo yetu sisi wabunge wanatoa ahadi. Mheshimiwa Spika, ahadi hizi viongozi wa kitaifa wakiondoka inakuwa mzigo kwa wabunge. Mimi na mfano kwenye jimbo langu ambako kumekuwa na ahadi kubwa sana ya kujenga kituo cha afya katika kata ya Usagari, na ahadi hii iliwekwa na viongozi watatu. Kwanza Mheshimiwa Rais marehemu Mkapa, lakini baadaye Mheshimiwa marehemu Magufuli, na sasa hivi Mama Samia ameweka ahadi ya kujenga kituo hicho, lakini sasa ni miaka mitatu. Mimi naomba sana Waziri wa Fedha ajaribu sana kulifanyia kazi jambo hili, kwa sababu haipendezi. Kwa kweli haipendezi. Sisi tunaonekana Tunadharauliwa kule, sijui hata sielewi, kwa sababu kujenga kituo kwa ahadi ya viongozi wa juu namna hii ni nini kinatokea? Mbunge akipita kule sana wanamuuliza, vipi mheshimiwa mbunge, lile kituo chetu? Nakosa majibu. Nakosa majibu kwa sababu na mimi sipati majibu huku. Swala hili sio geni humu bungeni, sio geni mpaka kwenye vikao vya siri nimesema. Jamani, Mheshimiwa Waziri wa Fedha hawezi kupata milioni, maana tumejenga karibu milioni 100 tumejenga wenyewe. Hatuwezi kupata hela za kumalizia kituo hiki. Mimi nikasemeje kwa wananchi kwenda kukwenda? Wakiniuliza kituo chetu nisemeje? Mimi kama mbunge wenu mnanituma nisemeje sasa? Naomba sana mwaka huu tujaribu kuweka hela za kumalizia kituo hicho cha Benjamin Mkapa kilichoko katika kata ya Usagari, kijiji cha Migungumalo. Kuhusu huduma za afya pia jimboni kwangu, Mheshimiwa Spika, mimi na kata 19 umbali wa kilomita 300 kutoka mwanzo wa jimbo mpaka mwisho wa jimbo. Kuna kata tatu zina zahanati tu. Tunajenga kituo cha afya kwa nguvu zetu wenyewe, yaani mbunge hela zake mfukoni, hela za jimbo na wananchi nguvu zao. Tumeshindwa kumalizia ili kituo kile kiweze kuhudumia kata tatu, kata ya Shitaga yenyewe, kata ya Igulungu na kata ya Bukumbi. Naomba sana katika bajeti hii kituo hicho kijengwe. Vile vile kata ya Ufuruma kuna wananchi ni wengi sana, hakuna kituo cha afya, wanatibiwa mbali kabisa. Jimbo zima likiwa tena vituo vitano itanisaidia sana kusemea siasa yetu, lakini pia kusemea wananchi wanataka afya. Mheshimiwa Spika, kuhusu kilimo cha tumbaku, zao la tumbaku sasa kwa wabunge wote mjue kwamba ndio linaoingiza fedha za kigeni kuliko zao lolote hapa Tanzania. Tulikuwa na korosho karibu bilioni 200, lakini sehemu kubwa sasa tumbaku ndio inaingiza hela nyingi za kigeni, lakini hatupati ruzuku ya mbolea kwa ajili ya mazao kilimo cha tumbaku. Tunaomba serikali ilipe kipaumbele zao hili ili liendelee kuwa chanzo cha kupata hela za kigeni. Zao hili la tumbaku ni muhimu sana katika jimbo la Tabora Kaskazini au mkoa wa Tabora, kwa sababu 60% ya tumbaku yote inalimwa huko. Lakini pia ule mgao wa silinda za mitungi ya gesi ni muhimu sana ikapendelewa Tabora Kaskazini Uyui, kwa sababu ndiko tumbaku inalimwa na inakaushwa kwa kutumia kuni. Lakini tunataka tuondoe kuni kupikia. Tukipunguza kuni kabakia ya kuchomea tumbaku tu na kupikia tutumie gesi, tutapunguza tatizo mara chungu mzima. Sasa hivi wananchi wanakata miti kukaushia tumbaku kwa mabani ya kisasa, imepungua kidogo, lakini wanakata miti na mkaa kupikia. Eneo hili lenye matumizi mawili ya kukaushia tumbaku na kupikia, hebu tuondoe kupikia tuwape gesi. Kwa mtapogawa, Mheshimiwa naibu waziri mkuu atapogawa majiko aipendelee Tabora Kaskazini ambako tunalima tumbaku, ili tuondoe tatizo la kupikia, tuwape gesi, tubakie kazi ya tumbaku, kwa sababu tunahitaji tumbaku inaingiza hela za kigeni nyingi sana. Mheshimiwa Spika, nirudi sasa huku kwenye mambo mengine ya kitaifa. Liko swala la sheria za kazi na ajira. Sheria za kazi na ajira zinazotumika sasa zimepitwa na wakati. Nalisema mara ya pili, sheria hizi zifanyiwe uboreshaji, uishwaji wa usasa. Tunaongelea mambo ya teknolojia sasa.
Dakika moja, malizia mheshimiwa.
Nashukuru sana sana Mheshimiwa Spika. Tunatumia swala la akili bandia, lakini sheria hizi ilishindwa kusaidia wakati huu wa corona. Wananchi, wafanyakazi na waajiri walienda kugombana kwa sababu sheria haikutusaidia. Tunaomba sheria hii iuishwe, iboreshwe, iwe ya kisasa. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Nicholas.
Naunga mkono hoja.